Min nafaqatin, matumizi yoyote mtakayoyafanya kwenye pesa zenu, kwenye mali zenu, au nadhartum min nadhrin, au nadhiri yoyote mtakayoiweka katika kufanya mambo ya kheri, fa inna Allaha ya'lamuhu, vitu hivyo Allah anavifahamu, anavijua. Anajua vipi unachuma, vipi unamiliki ulichokichuma, na vipi unatumia chako ulichomiliki. Allah anajua. Anajua unapoweka ahadi zako baina ya viumbe wenzako na ahadi zako baina yako na Mola wako. Vyote hivi Allah anavifahamu. Kwa muumini inatakiwa utekelezaji. Waswahili wanasema ada ya mja kunena, yani kuongea ndo dasturi ya kiumbe aliye hai, lakini muungwana katika huyo mja au kiumbe ni vitendo. Kile ulichoahidi inakuwa inasubiriwa ahadi yako utekeleze. Kile ulichoamrishwa inategemewa kuwa utatekeleza hilo agizo. Kile ulichokatazwa inategemewa kwa sababu ya athari ya imani yako uache. Kwa hiyo msione haya mambo kama madogo ya kawaida yanapita bure, hapana. Wama anfaqtum min nafaqatin, matumizi yoyote mtakayoyafanya, chochote mtakachotumia kwa mali zenu, au nadhartum min nadhrin, au nadhiri yoyote mtakayoiweka. Naweka nadhiri na muahidi Mola wangu nitafanya jambo fulani ikiwa jambo fulani. Hivi vitu vyote Allah anavielewa, yani vinakuwa regarded, vinakuwa considered kwamba huyu bwana ana commitment sasa hivi baina yake na muumba wake, panasubiriwa sasa atekeleze commitment yake. Watakaokwenda tofauti, watakaofanya visivyo, wamedhulumu nafsi zao. Wama lidhalimina min ansar, na watakaokuwa wamedhulumu nafsi zao siku ya hukumu hawatokuja kumpata wa kuwanusuru. Makosa yao yatawatia hatiani na hawatokuja kumpata wa kuwanusuru. In tubdu sadaqati fani'imma hi, katika utoaji wenu wa sadaka mkatoa hadharani. In tubdu, mkitoa hadharani kweupe wakaona watu, hailaumiki kuwa umetoa watu wakaona au wakasikia. Lawama, je, hili lilikuwa ndo lengo lako kuu? Unapenda uonekanwe? Lakini kuna mambo unayafanya hayajifichi, yatadhihirika tu. Sasa Allah akasema hivi, in tubdu sadaqati, sadaka zenu mkizitoa hadharani wazi zikaonekanwa, fani'imma hiya, ni jambo zuri mno, kwa sababu huenda wewe ukatoa, kutoa kwako ikamuhamasisha na mwingine akasema fulani mambo yake magumu na ana moyo wa kutoa, je, mie mambo yangu mepesi nina kingi, ninashindwa na nini? Kwa hiyo na yeye akahamasika akatoa, na akatoa kwa ajili ya Allah, kwa ikhlasi kabisa. Kwa hiyo mkitoa hadharani ni jambo zuri mno, haichukizi. Lakini wa in tukhfuha, sadaka zenu mkazitoa kwa siri, watuutuha alfuqaraa, na mkawapa mafakiri. Yani kutoa ni jambo moja, na panapostahiki upeleke unachotoa ni jambo la pili. Tumezungumza nyuma, infaq ni jambo wanalofanya watu takriban wote. Watu wote wanatumia duniani, wanatoa vyao, lakini wanatoa mahala muwafaka, mahala sahihi. Unatoa zaka ndiyo kwenye mali yako, Utaratibu unaotumia kutoa zaka yako ndiwo, na hivyo ukitoa zaka unaipeleka pahala ndipo. Ni mambo mawili tofauti. Kwa hiyo kutoa hadharani ni jambo jema, ni jambo jema sana kutoa hadharani. Wa in tukhfuhu, wa in tukhfuha, lakini mkificha pale mnapotoa mkatoa kwa siri, ni kitendo unafanya cha kutoa. Na pili, unampa nani? Hivyo ukitoa unachokitoa unakipeleka wapi? Watuutuha alfuqara, amuwape wahitaji. Maana kama zaka ya wajibu au sadaka za tatawu'i, pameainishwa ni mahala gani zipelekwe hizo sadaka, nani wa kupewa. Kwa hiyo kama ni zaka ya wajibu ina utaratibu wake, lazima ufatwe, na kama ni sadaka ya tatawu'i nayo ina taratibu zake zifuatwe. Umpe mtu anayestahiki kupewa na utoe kwa utaratibu ulioelekezwa na sheria. Ukifanya kwa siri sadaka zako na ukizipeleka pahala muwafaka, fahuwa khairul lakum, hili ni jambo bora zaidi kwenu. Kutoa ukionekanwa ni vyema, lakini ukatoa kwa siri ni vyema zaidi, inapendeza zaidi. Wayukaffiru ankum min sayiatikum, na Allah kwa kitendo chenu cha kutoa, upande wa pili huwa anakufutieni makosa yenu. Wayukaffiru ankum min sayiatikum, mkiwa na tabia ya kutoa, Allah huwa kwa kutoa kwenu anafuta baadhi ya makosa yenu. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah anajua mnayoyafanya yote mnayofanya, Allah anajua, ana habari nayo. Pamesimuliwa hadithi ambayo inahusiana na aya ya 282. Aya ya 282 inasema, laisa alaika hudahum, weye mtume, ingawaje ni mtume umetumwa, lakini umetumwa upeleke hidaya, muongozo kwa watu, lakini hujakalifishwa kwamba lazima watu waongoke. Kufikisha kwako ndo jukumu ulilopewa. Hutolaumiwa kwa nini wengine hawakukufahamu, hawakusilimu, hawakuongoka. Kwa hiyo Allah alimwambia mtume wake, laisa alaika hudahum, jukumu la uongofu wa watu haliko kwenye dhamana yako, si kazi yako kuwaongoa watu. Uongofu wao watu hauko kwenye dhamana yako, si jukumu lako. Walakin Allaha yahdi man yasha, lakini Allah humuongoza anayemtaka. Wama tunfiqu min khairin falianfusikum, kitu chochote cha kheri mtakachotoa, manufaa ya kutoa huko yatarudi kwenye nafsi zenu wenyewe watoaji. Wama tunfiqu illa ibtighaa wajhillah, cha msisitizo kwenu vile mkitoa msiwe na nia au lengo jingine zaidi ya kutaka radhi ya Allah, mutoe kwa kutaka radhi ya Allah na thawabu zake. Wama tunfiqu min khairin, na chochote mtakachotoa katika kheri, yuwaffa ilaikum, munarejeshewa wenyewe, yani mtalipwa. Kutoa umetoa, lakini uhakikishe unachotoa unalipwa. Wa antum la tudhlamuna, na hamtodhulumiwa hata chembe. Yani ulichotoa kinalipwa na kinanyongeza kwenye malipo yake, mpaka utakuja kuridhika mwenyewe, kwa nini nimetoa kidogo nikalipwa sana, ningetoa zaidi ingekuwaje? Sasa kuna hadithi, kwa nini ilishuka aya hii, ameisimulia Said ibn Jubair kwamba anna almuslimina kanu yatasaddaquna ala fuqarai ahli dhimma, Waislamu Madina walikuwa wanatoa sana sadaka kuwapa mafakiri ambao si Waislamu. Ahlu dhimma ni watu wanaishi kwenye jamii ya Kiislamu chini ya himaya ya familia fulani, hawajasilimu au wamesema sisi bwana hatusilimu, hatubadilishi dini, lakini hatuwataaradhi kwenye dini yenu, tutabakia kuwa ni jirani wema tu. Kwa hiyo wanaishi kama utaratibu wa siku zile chini ya dhima ya ukoo fulani au ya mtu fulani, walikuwepo pale Madina. Si Waislamu, lakini wengine maisha yao magumu, mafakiri, masikini, wana watoto, shida za kibinadamu za kijamii zinazuka kila siku. Kwa hiyo wenye uwezo katika Waislamu walikuwa wakitoa sadaka zao kwa watu wahitaji, na hawa wanawapa fuqarau ahli dhimma, mafakiri wa watu walio chini ya himaya ya watu wengine ambao hawajasilimu bado. Falamma kathura fuqarau lmuslimina, mambo yalipokuwa magumu pale Madina, wahitaji wa Kiislamu wakawa wengi. Falamma kathura fuqarau lmuslimina, walipokuwa wengi mafukara wa Kiislamu, Waislamu mafukara wakaongezeka. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema, yani kama katoa hutuba hivi msikitini, katika hutuba yake akatoa maelekezo, na maelekezo ya kiongozi mkubwa kama huyu yanakuwa ni wajibu yafanyiwe kazi. Kama ingekuwa tunaongea lugha ya kisiasa, basi tungelisema inakuwa ni presidential order, agizo la rais. Mnanifahamu eh? Tatizo limekuwa Waislamu ni wengi na wameandamwa kwa vita, hakuna utulivu wa kujikita katika kujenga uchumi wao. Kwa hiyo kutatua matatizo, kiongozi wao akaona atoe oda, ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tatasaddaqu illa ala ahli dinikum, nyinyi wenye uwezo msitoe sadaka kwa watu zaidi ya watu wa dini yenu. Wazingatieni ndugu zenu katika dini kwanza. Kaona atatue tatizo la raia wake Waislamu. Mmelifahamu agizo eh? Mtume katoa agizo, la tatasaddaqu, musitoe sadaka nyinyi wenye uwezo, illa ala ahli dinikum, isipokuwa kwa watu wa dini yenu tu. Wapeni Waislamu wenzenu kwanza, wasaidieni Waislamu wenzenu. Hili agizo Allah hakulipenda, akalikataa, ndo ikashuka hiyo aya. Aya hiyo imeshuka kulikataa agizo alilotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu agizo kama hili lina create inconvenience katika jamii, litatafsiriwa ni ubaguzi. Kama wewe kiongozi, hawa Waislamu ni raia wako na wasiokuwa Waislamu raia wako. Sasa unawawekeaje kikwazo cha kiuchumi Waislamu wasiokuwa Waislamu kwa sababu tu hawajasilimu? Huku nyuma tulipita aya za Nabii Ibrahim alayhi salam, aliomba maombi yake mengi yakasikilizwa, lakini mengine yalikataliwa.
Miongoni mwa dua iliyokataliwa ya Nabii Ibrahim ni ile ambayo aliwabagua watu, aliwaombea watu wa Maka neema, vyakula, matunda, amani, utulivu, lakini kwenye vyakula aliwaombea riziki waumini peke yao. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ij'al hadha baladan amina, ujalie mji huu wa Maka uwe ni mji wa amani. Na wakati huo Ibrahimu anaomba, Maka haijawa mji bado, ndo kwanza akaenda kujenga ile Kaaba, akaweka familia yake ya watu wawili pale, mkewe na mtoto wake mchanga, ni wao tu, hakuna watu wengine. Yeye mwenyewe baba ndo watatu, lakini alikuwa ana intention ya kuondoka akatekeleze majukumu mengine ya kikazi nje ya hapo, lakini alikuwa anajua hapa patakuwa ni mji wataishi watu na utakuwa ni mji unaotembelewa. Maana ndo maana akajenga ile senta na akaambiwa waadhin finnasi bilhaji, watangazie watu waje wazuru eneo hili. Kwa hiyo aliombea ile eneo neema, ufanye mji huu uwe wa amani na uwaruzuku wakazi wake wale watakaokuwa waumini tu kumwamini Allah na siku ya mwisho. Kibinadamu inawezekana akaona hawa watakapobanwa, wasiomwamini Allah watakapobanwa kimaisha, wenzao waumini wakawaona wamekunjuliwa maisha, inaweza ikawa ni sehemu ya dawa ya kampeni. Kumbe na mimi nikitaka maisha mazuri bora nisilimu, nimfate Mungu wa hawa jamaa na mimi mambo yangu yatakuwa mazuri. Kibinadamu kama inakuja hivyo, wasiokuamini wawekee vikwazo. Allah akaambia hapana, waman kafara, na watakao ni kufuru pia riziki ninawapa. Ni viumbe wangu wanaishi kwa kutegemea riziki, na mimi ndo mwenye kutoa riziki. Nitawabaniaje riziki na hawawezi kuishi bila riziki? Kwa hiyo wataishi hapa wazuri na wabaya, riziki ninawapa wote. Waman kafara, na atakaye kufuru nitampa. Fa umati'uhu qalila, riziki chakula ni matumizi ya muda mfupi tu ndani ya umri wake wa kukaa hapa ambao una mwisho. Fa umati'uhu qalila, nitampa matumizi kidogo ndani ya muda wake mfupi wa kuishi hapa duniani. Thumma atarruhu ila adhabi nari, alafu akimaliza maisha yake ya hapa, malipo yangu kwake ni huko mbele, nitamsukumizia mbali kwenye adhabu ya moto. Wala bi'sa almasir, na ni mwisho mbaya. Kwa hiyo haki za viumbe Allah hazifinyi kwa sababu ya kumkufuru kwao au kumwasi kwao au kutokumtambua. Haki zao anawatimizia. Kwa hiyo ukiwa kiongozi, hizi haki za kibinadamu uzitekeleze. Kila mwenye haki yake umpe haki yake, sawa sawa, anakutambua au hakutambui, anakupenda au hakupendi. Usimdhulumu mtu kwa sababu hakupendi au kwa sababu hajakuchagua. Haki yake, staili zake mpe. Mungu aliyeumba ndo kaonyesha hii kwa mfano, kaonyesha mfano kivitendo. Mitume wake hakuwakubalia wafanye hichi kitu. Riziki nitawapa wote watakaoamini na wasioamini. Ibrahim kaambiwa hivyo. Na hapa Mtume anawaelekeza Waislamu, nyinyi wenye uwezo, angalieni ugumu wa maisha huu, dhiki, uchumi wetu uko finyu. Nyinyi wenye uwezo mkitoa sadaka, sadaka zenu zipelekeni kwa Waislamu wenzenu kwanza. Hawa wasiokuwa Waislamu na wanaishi hapa hawana pengine, wataishije? Na wakati na wao wahitaji vile vile. Kwa hiyo usiwabague watu. Mmefahamu somo hii? Mtume hakukubaliwa, pamoja na kwamba ni kipenzi cha Allah, lakini Allah akamwambia laisa alaika hudahum, Jukumu la kuongoka kwa hawa watu haliko kwenye dhamana yako. Usiseme nitawabana mpaka wasilimu kwa lazima, kama alivyoambiwa la ikraha fi dini qad tabayyana rushdu min alghayy. Wasilazimishwe watu kwa nguvu kuingia kwenye dini, kwa sababu kama wameumbwa na akili zao timamu, wana uwezo wa kutofautisha kati ya uongofu na upotofu, wanao uwezo wa kutofautisha kati ya kweli na uongo. Ukimwona mtu kakomaa kwenye alichonacho, hoja zote anapewa haamini, huyo sio jukumu lako kuongoka kwake. Achana naye, mwache kama alivyo, wala wewe hutolaumiwa kwa nini huyo hakusilimu. Usitafute mbinu mbadala, nitamkwaza kwenye uchumi, nitamuweka na njaa, nitamfunga jela, nitamuua. Usifanye hivyo. Kuwa fair, haki zake na stahili zake za kibinadamu muachie kama kawaida. Wewe kazi yako hubiri. Siku nyingine utahubiri, atakutukana, atakupa maneno yasiyokuridhi, lakini umeambiwa wasbir ala ma asabak, aqimi salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur. Mwenyewe utekeleze vizuri swala zako, halafu kwanza uamrishe mema, tekeleza vizuri swala zako ambao ndo mahusiano baina yako na Mola wako, halafu amrisha mema kwamba wewe uwe mchango wa kusaidia kuwasevu wenzako wasende kwenye mabaya, wasende kwa hala kubaya. Waamrishe mema yanayotakiwa kwa kujenga hoja na kutoa dalili. Halafu kataza maovu, kwa sababu yanakuwa yanadhuru watu wengine, yanaingilia uhuru wa watu wengine. Maovu japo yanapendwa na baadhi ya watu, lakini yanakuwa na madhara kwa watu wengine. Kataza maovu. Lakini utakapokuwa unaswali, unaamrisha mema na unakataza mabaya, angalia yalivyopangwa hayo maneno. Ukiswali unaswali wewe mwenyewe kwa nafsi yako, hujamuamrisha mtu hapo, lakini watu watakereka kwa kule kuswali kwako tu, kama Mtume alivyoambiwa usiswali. Swala yako hii unaswali sisi hatuitambui, hatuipendi, na tukikuona unafanya hivyo tutakuadhibu. Mtume kakataliwa kuswali. Kwa hiyo jambo la kuwa wewe ni mtu wa dini na unafanya ibada, hili peke yake linaudhi watu wengine na watakuonyesha hasira yao. Lakini hili la pili la kuamrisha mema, ukiamrisha mema yale unayoyaona wewe mema, ukawaagiza watu ambao hawayaoni kuwa mema, watakutafsiri unawaingilia kwenye uhuru wao. Bwana wewe shika yako bwana, usiniingilie kwenye mambo yangu, kila mmoja na kaburi lake. Utakapokwenda peponi kwako bwana, usije ukanishika mkono, na mimi motoni nitakapokuweko usije ukaniomba moto wa kuchomea mahindi yako peponi. Jawabu hizo wanajibu watu hapa duniani. Wewe si unaniona mimi wa mtu wa motoni? Sasa nitakapokuwa kwenye anga zangu motoni, wewe nasikia peponi huko kuna mashamba nini, ukivuna mahindi yako usije ukaniomba moto wa kuchomea mahindi. Duniani watu wanajibu maneno kama hayo, kisa umemwamrisha jambo jema au umemhamasisha aende kwenye kheri. Kumwamrisha mtu jema unaingilia uhuru wake, atakasirika, atareact. Lakini hili la tatu la kumkataza mabaya gumu zaidi na chungu kuliko la kumwamrisha mema. Hapa ndo umeutikisa kabisa uhuru wake, maana wewe unaloliona baya yeye analifanya kwa sababu ndo zuri kwake, analipenda, kalifia uchungu. Sasa wewe unamkataza asifanye, atakuja mwilini. Sasa mambo kwa mpangilio wake, akimi salata, simamisha sala, waamur bil maarufi, na amrisha mema, yani ni jukumu la kila muumini hilo. Wanha anil munkar, na ukataze maovu, yatakufika ya kukufika ukifanya hivyo. Sasa yatakapokufika ya kukufika, wasbir ala ma asabak, uvumilie kwa yatakayokusibu yote kwa kazi hiyo.
Inna dhalika min azmi al-umur, hayo ndo mambo ya kuazimiwa na kila mu'min anayependa matokeo mazuri ya akhira. Kwa hiyo Mtume alipotoa agizo hilo, la tatasaddaqu illa ala ahli dinikum, msitoe sadaka isipokuwa kwa Waislamu wenzenu. Fanazalat hadhihi alaya, ikashuka aya hii, laisa alaika hudahum, usiwaekee watu vikwazo kwa sababu hawajasilimu. Uongofu wao hauko katika dhamana yako. Hujaambiwa utakuja kuadhibiwa au utaulizwa kwa nini hawakusilimu wengine, kwa nini wengine hawakukufata. Huji kuulizwa hayo, utaulizwa ujumbe wangu uliufikisha hukuufikisha. Kama ulifikisha ujumbe, una lawama gani? Kwa hiyo wewe fikisha tu, fikisha, sema ulichoambiwa, amrisha mazuri, kataza maovu. Yatakayojiri haya tena sio kazi yako, wala hutolaumiwa wewe. Agizo alilolitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam likuwa mubihatun lisadaqati ala man laysa min dini lislam. Alikuwa katoa agizo kwa Waislamu wasitoe sadaka zao kwa mafakiri wasiokuwa katika Uislamu, kwa sababu kwenye Uislamu ndo ndugu zao wa kidini, nao wana shida sana, watatue shida za Waislamu. Shida unatatua ya kila mtu, na hata ukimpa kafiri mwenye shida inakuwa ni sadaka tu, kwa sababu umetatua tatizo la kibinadamu la kiumbe. Kama una jirani yako Mkristo, Yahudi, pagani, kaumwa, kaanguka, kapata fracture, anahitaji matibabu, kumsevu huyu ukanusuru afya yake, umefanya jambo la maana, hata kama si Muislamu. Na ile gharama utakayotumia wewe nuia ni sadaka, umeihuisha nafsi, umeiondolea matatizo. Ile nafsi ile ya kibinadamu wewe umeiondolea matatizo. Hii imani kama hajakubaliana na imani ya sawasawa, hiyo sio kazi yako, lakini tatua lile ambalo wewe unao uwezo wa kutatua. Saidia kwenye shida ambayo unao uwezo wa kusaidia shida yake kwa ajili ya Allah, unapata thawabu ile ile ya sadaka. Tunasoma hapo leo, wama anfaqtum min nafaqatin, matumizi yoyote mtakayoyafanya, chochote mtakachotoa katika kutumia kwenu. Almunasabatu baina alayati sabiqa wataliya, munasaba uliopo baina ya aya tulizopita zinazungumzia masala hayo hayo ya sadaka na aya hizi tunazosoma leo ni kwamba la tazalu alayati tatahaddathu anil infaqi, aya zote hizi bado hazijaacha zinazungumzia matumizi, expenditure. Wewe unahangaika unachuma, Allah anakuruzuku anachotaka kukuruzuku, unamiliki, halafu hicho ulichomiliki utataka ukitie kwenye matumizi, na vyote hivi vinakuwa countable kwenye idadi ya amali zako. Vipi unachuma, vipi unamiliki, vipi unatumia. Dini imekuelekeza uchumeje, umiliki vipi na utumie vipi. Dini imekuelekeza. Kwa hiyo aya zinatoa taaluma kwa watu, vipi wachume, vipi wamiliki na vipi watumie, ili kuchuma kwao na kumiliki kwao na kutumia kwao kuwe na faida kwa maisha yao haya ya awali ya mpito na maisha yao yajayo. Wengine wanachuma wanatumia hapa kwa manufaa ya dunia yao tu, wakishamaliza starehe zao za dunia, muda ukisha, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na huyo bwana ndo kishamaliza yeye, anakokwenda hana kitu. Mwingine yuko hivyo. Wewe kama muumini unatakiwa ufahamu haya maisha yako ni safari ndefu, kufa bado hujamaliza safari yako. Hapo barzakhi unahitaji matumizi wewe, muda wote utakaokaa hapo kabla ya kiyama, hapo barzakhi kuna mambo wewe utayahitaji.
Yanapatikanwa kwa amali zako hizi hizi unazofanya hapa duniani. Na ukitoka hapo kaburini ukaenda kwenye mauqiful qiyama, kabla ya hisabu, kuna mambo utayahitaji na yanatayarishwa hapa hapa kwenye mazingira ya dunia tulionayo hii, mpaka tena panapo majumuisho kupimiwa na kila kitu. Wewe unahitaji vitu vyenye thamani sana vikutoe kwenye vikwazo hivyo, na hapa hapa kwenye maisha ya kwanza ndo vitu vya huko vinatayarishwa. Kama muumini unatakiwa uwe makini. Haya yote ulioagizwa, haya fanya hivi, usifanye hivi, yana kazi yake na faida yake kubwa huko mbele. Unakwenda kwa hala huna msaada wa mtu, watu hawasaidiani baada ya kuondoka duniani. Hapa tunaombana, tunapigana virungu, tunakopana, lakini huko hivi vitu hakuna. Kila mtu atanufaika na alichojitayarishia mwenyewe. Kwa hiyo uwe makini kwenye kuchuma yako, kumiliki na kutumia pale unapotaka kutumia. Kwa hiyo aya zinatupa taaluma ya matumizi. Infaq ni matumizi. Hata ukitoa huduma za nyumbani, mahitaji ya lazima ya nyumbani, ile ni nafaka unatumia. La tazalu alayati tatahaddathu anil infaqi fi wujuhi albirri wal khairi. Aya hizi kwa mtiririko wake bado zinatusimulia habari ya kufanya matumizi kwenye njia mbalimbali za wema na za kheri. Uchumeje uchumi wako uwe mwema, umiliki vipi uwe unamiliki kitu vyema, na utumieje kutumia kwako kuwe kuna kheri ndani yake. Wa alaha, pahala pa juu zaidi pa watu kufanya matumizi ambayo malipo yake yanakuwa yana thamani kubwa, aljihadu fi sabilillahi, mtu akitumia mali yake kufanya juhudi ya kuikuza na kuiendeleza dini ya Allah. Jihadi ni wanja mpana. Kwenye masala ya elimu jihadi ina apply. Kwenye masala ya uongozi jihadi ina apply. Kwenye masala ya vita pakichafuka amani jihadi ina apply. Kwa hiyo sabilillahi ni neno ambalo lina vifungashio vingi. Mwahala munamohitaji gharama, watu wagharimie kwa pesa zao kwa ajili ya kutaka thawabu ya walichogharimia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa wale wenye imani. Lakini wengine wanaona ndo wanapoteza, wanasikiliza wasia wa shaitani kwamba utakuwa fukara. Ashaitanu yaidukum alfaqra wa yaamurukum bilfahshai, anakwambieni mkitoa kwenye njia za kheri mnapoteza mali zenu, tumieni wenyewe mkonge nyoyo kwenye mambo ya machafu, mujistareheshe. Kwa hiyo hao ni tabu mtu kutoa pesa zake nyingi tu kwenye ufasiki, lakini kwenye kheri anakuwa mgumu, na akitoa kwamba ndo kashindwa kwa hoja, anatoa huku roho kakunja, anasikitika, akabatilisha hata hiyo sadaka yenyewe. Kwa hiyo mahala pa juu kabisa penye thamani ya kutoa mtu mali yake, aljihadu fi sabilillahi, ni mtu kutumia mali zake kwenye jihadi ya kusaidia dini ya Allah isonge mbele. Walinfaqi li'alai kalima, li'ilai kalimatihi, na kutumia mtu pesa zake ili amri za Allah ziwe juu. Kalimatullahi ni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo wale wanaosimamia hiyo sera ya la ilaha illa Allah wanahitaji nao wawezeshwe. La ilaha illa Allah inapigwa vita, ndio maana panazaliwa vita. Watu wanajua wakishika neno hili wakalifanyia kazi watatuangusha, tutakuwa tuko chini. Kwa hiyo tuwavuruge, na nyinyi mkiwaruhusu watakuvurugeni kweli. Kwa hiyo mnatakiwa mjilinde, mpigane nao kwa kujilinda. Mote humo mnahitaji gharama. Waturaghibu fi ikhfai sadaqa. Aya hizi tunazosoma leo zinahamasisha wanaotoa sadaka wajitahidi kuzitoa kwa siri, wafiche sadaka zao.
Liannaha abadu ani riyai, kwa sababu wanapojitahidi kutoa sadaka zao kwa siri zinatakasika na riaa, kama hili lilozungumzwa huku nyuma kwenye aya tulizosoma darsa iliyopita. Ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, musibatilishe sadaka zenu kwa masimbulizi na maudhi. Kalladhi yunfiqu maluhu riaa nnasi, kama yule anayetoa mali yake lengo lake ni kujionyesha kwa watu. Kitendo cha kujionyesha ukapenda kule kusifiwa kunapoteza thamani ya sadaka yako. Kwa hiyo ili thamani ya sadaka yako ilindike, usiipoteze, ujitahidi kufanya siri, uepukane na kule kuwa na majivuno, kutaka kusifiwa, lazima watu waone, video zichukue na hivi. Usitake hayo. Ukitaka hayo, thamani ya amali yako inapotea. Ndio maana wakamwambia mkiificha sadaka mkamjulisha Mola wenu tu, hiyo inakuwa bora zaidi. Katika watu watakaokaa kivulini siku ya Kiyama, siku ambayo watu wote wako juani isipokuwa watu wenye sifa maalum. Katika watakaokuwa kivulini, mmoja ni yule rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha, ni mtu aliyetoa sadaka yake, wakati alipotoa alikuwa anaificha, anatoa kwa siri, anamwambia Mola wake tu, natoa hichi kwa ajili yako Mola wangu. Hata la ta'lama yaminuhu, hata la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mpaka mkono wake wa kushoto ukawa haujui mkono wake wa kulia umetoa nini. Hiyo ni lugha tu ya istiara, mikono ni yako mwenyewe. Exchange box iko kichwani, ubongo unajua kwamba mkono wa kulia unatoa, lakini ni kuambiwa ujitahidi unapofanya amali kama hizi za kheri, ambazo vitu vidogo vidogo tu vinaweza kubatilisha, kama sumwa, riya, ujba. Ujitahidi ujiondolee majivuno, usitake kusifiwa, usitake kuonekanwa, utoe kwa siri, we baina yako na Mola wako tu. Hii inakukimbizia kuja kuharibika amali yako kwa riaa. Fawajhu lmunasiba dhahirun. Kwa hiyo kwa mujibu wa siyaki, munasaba wa aya tulizosoma na tunazoendelea nazo uko wazi hapo, hauhitaji hata maelezo marefu. Bado tunazungumzia aya za infaq. Wama anfaqtum min nafaqatin, matumizi yoyote mtakayoyafanya, vile mnapotoa chenu kwa njia za kheri, au nadhartum min nadhrin, au nadhiri yoyote mtakayokuwa mliiweka munaiondoa, fa inna Allaha ya'lamuhu, vitu kama hivi Allah anavijua, vinazingatiwa kwenye sharia ya dini. Umeweka nadhiri, hiyo ni ahadi, inatakiwa uitekeleze. Mungu kakukirimu kipato, ukasema hichi natanguliza kwa ajili ya akhera yangu, natoa sadaka, basi uitoe kwa namna nzuri, thamani ya sadaka yako iwe kubwa. Allah vyote hivyo anaona, na sio anaona ikawa basi, ana yeye ndo mwenye kutia thamani ya amali zenu. Ma badhaltum ayyuhal mu'minuna, chochote mtakachotumia enyi waumini, mimali, iwe katika mali, au nadhartum, au mlichoweka nadhiri, min shay'in, ya chochote kile, kwamba nitafanya kitu fulani, fi sabilillahi, katika kuitetea, kuipigania, kuiendeleza njia ya Allah, chochote cha kheri mtakachofanya, fa inna Allaha ya'lamuhu, eleweni Allah hicho anakijua, wayujazikum alaihi, na atakulipeni. Muumini anapofanya mambo yake ana uhakika na mambo ya akhira, ana yaqini ni kweli, wa bil akhirati hum yuqinuna. Kwa hiyo anapofanya vitu vyake anafanya akiwa na uhakika, ana yaqini. Wasiokuwa na yaqini, wakiahidi hawatekelezi, wakifanya wanafanya vibaya, wanaharibu.
au wanadhulumu nafsi zao. Kwa hiyo aya imemalizia kwa kusema wama lidhalimina min ansari, fursa za nyinyi kuvuna mnakokwenda ni hizi, yatendeni kazi haya ya kunufaisheni mnakokwenda. Msipofanya hivi mnajidhulumu wenyewe, na wanaojidhulumu hawana wa kumnusuru. Wama lidhalimina min ansari, watakaodhulumu nafsi zao kwa kutokuwajibika kwenye haya, wakadharau wakapuuza, asema mimi sitoi, nahangaika mwenyewe alafu nitoi, hapati mtu changu kitu, kama wale ashabul janna. Msifanye hivyo. Hukufanya haya sio tu hutopata hizo thawabu, lakini itakuwa umedhulumu nafsi yako. Matokeo mabaya utakayoyakuta huko mbele, hatokuwepo wa kuja kukunusuru, akasema yule nitamkatia rufaa, yule nitakwenda kumchukulia maelezo, yule nitakwenda kumuombea. Hupati wa kukunusuru ikiwa umeharibu yale ya kukuvua huko unakokwenda. Umejiharibia mwenyewe, umedhulumu nafsi yako. Walaisa liman manaa zaka, hatopata mtu anayezuia zaka. Allah kamkirimu kipato, akasema nimekipata kwa nguvu zangu, mimi ndo nimefanya kazi, hati nitoe bure, sitoi. Akazuia. Anayezuia kitu akasema chake hatoi, au sarafa almala fi maasi llahi, au ametumia mali yake kwenye mambo ya kumwasi Allah. Pesa zake mwenyewe anatafuta wanawake wazuri, anakwenda kwenye kumbi za starehe akakonge moyo, anakwenda kutembea kwa ajili ya kujiburudisha, kujifurahisha, hafanyi mambo ya kheri kwa mali yake. Huyu anadhulumu nafsi yake. Kwenye kheri hatoi, lakini anatumia sana kwenye maasi. Huyu anadhulumu nafsi yake. Anasema hatopata mtu huyu min muinin, mtu wa kumsaidia, au nasirin, au mtu wa kumsevu na adhabu za akhera. Yansuruhum min adhabi llahi, atakayewanusuru na adhabu za Allah. Kama katumia mali zake kwa kujifurahisha na dunia yake, zaka ya wajibu hakutoa, hata hizo sadaka za kujiongezea thawabu kwenye mambo mbalimbali ya kheri kasema sitoi, lakini kwenye mambo ya maasi ndo katumia sana mali yake huko, huyu hatopata wa kumnusuru na adhabu ya Allah. In tubdu sadaqati fa ni'ma hiya, kama mtadhihirisha sadaka zenu. Kudhihirisha sadaka ni jambo jema, sio tatizo, hailaumiwi kutoa sadaka hadharani watu wakaona. Yani maana yake in tudhhiru sadaqatikum, kama mtazidhihirisha sadaka zenu, mtazitoa hadharani. Hadha shay'u alladhi taf'alunahu, ili ndo jambo mnalofanya, halina tatizo, sikosa, mradi tu mzingatie, muwe mnatoa kwa ikhlasi, kwa ajili ya Allah. Isiwe mnatoa hadharani, lengo kuu ni kutaka kujitangaza kwa watu na kutafuta sifa zao. Mtake radhi ya Allah, ni jambo jema, si tatizo kutoa sadaka zenu hadharani zikaonekana. Wa in tukhfuha, lakini kitu bora zaidi ni hicho cha pili, mkitoa siri, mkizificha, watuutuha alfuqaraa, na mkawapa wale wanaostahiki kupewa, watu wahitaji, fahuwa khairun lakum, kufanya hivi ni bora zaidi kwenu. Yani wa in tukhfuha, mkizificha sadaka zenu, watadfauha lilfuqarai, pale mkitoa mnawapa wahitaji mafakiri, fahuwa afdalu lakum, hili ni jambo afadhali, afdali ni bora zaidi kwenu. Lianna dhalika abadu ani riya, kwa sababu kutoa kwa siri na mkawapa watu masikini, hili ni jambo lililo mbali na riya, na mnawapa watu wa kuwatatulia matatizo yao, wananeemeka.
Wayukaffiru ankum min sayiatikum, na Allah kwa kutoa kwenu huwa anafuta baadhi ya makosa yenu. Kila siku tunafanya maasi, makosa, basi tukiwa na wepesi wa kutoatoa tunapunguza kidogo rekodi mbaya, tunapunguza rekodi mbaya kwenye yale ambayo tumeyafanya huko nyuma. As-sadaqatu yuzilu jamila a'malikum si athamikum, kitendo cha nyinyi kutoa sadaka kinakuwa kinafuta makosa yenu au dhambi zenu mlizozifanya huko nyuma, na kinapamba amali zenu nzuri nzuri mlizofanya. Sadaka zinanogesha amali njema na zinafuta athari ya amali mbaya. Wallahu bima taamaluna khabir, na Allah kwa mnayoyafanya ni mwenye kuyafahamu, anayajua, ana habari nayo. Huwa subhanahu, yeye Allah aliyetakasika, mutaliun ala a'malikum, anayaona matendo yenu. Ya'lamu khafayakum, anajua siri zenu, hayo mnayoyafanya kwa siri Allah anayajua. Wal ayatu targhibun fil israri, aya hii inahamasisha waumini wafanye mambo yao kwa siri, kama haya ya kutoa, wasipende kujionyesha onyesha kwa watu, wapende Mola wao ndo aridhike zaidi, wamuonyeshe Mola wao zaidi. Aya inayofuata laisa alaika hudahum, ndo ile ambayo tumeisomea maagizo, maelezo yake. Mtume ameambiwa hawa ambao hawajasilimu unaosema wao wasisaidiwe kwanza mpaka wapate msaada waumini. Laisa alaika hudahum, uongofu wao hauko kwako kwenye dhamana yako. Suala la kuongoka kila mtu haliko, jukumu hili haliko kwako. Hujaambiwa ninakupa kazi lakini uhakikishe kila mtu kasilimu duniani. Hili huliwezi, haliwezekanwi. Laisa alaika hudahum, si juu yako uongofu wao hawa watu. Walakin Allah yahdi man yasha, lakini Allah humuongoza anayemtaka. Allah humuongoza, humpa uongofu anayemtaka. Anaweza kuwa mtu kazaliwa kafiri, kalelewa kwenye familia za kikafiri, lakini Allah kamwandaa akili yake iko vizuri, akawa anasoma alama za kimaumbile, akawa anajikinaisha kwa hoja kwenye mazungumzo, akili yake ikamwambia ukweli uko huku na akasilimu. Na anawezekana mtu kazaliwa kwenye mifupa ya Kiislamu, kazaliwa na watu walioshika dini, lakini akili yake ikamtuma huku, bwana hakuna chochote, dini hii mimi sina habari nayo, akakufuru na akaishi kuliko yule aliyoko kwenye kule ukafiri. Huyu aliyezaliwa kwenye Uislamu huyu anaweza akamshinda yule aliyezaliwa kwenye ukafiri kwa ukhabithi. Kwa hiyo masala ya kuongoka kwa watu hayako kwenye dhamana ya watu, na ndio maana kwenye Qur'ani tukapigiwa mifano. Allah amesema daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru, Allah amepiga mfano, umebaki kwenye kitabu cha mwongozo, mfano wa watu waliokuwa makafiri zaidi duniani, wa kupigiwa mfano. Akawataja mraata Nuhin wa mraata Lutin, ni mke wa Nuhu na mke wa Luti. Nuhu na Luti ni mitume wa Allah, wameletewa wahi, wakapewa jukumu la kuwaongoza watu. Lakini watu wenye ukafiri wa kupigiwa mfano wametolewa huko. Mnafahamu huo mfano? Kama shule hamkwenda, picha si mnaweza kufananisha? Ukaonyeshwa picha, si unaweza kufananisha? Iwe shule hukwenda hukusoma, lakini basi hata picha huwezi kufananisha. Daraba Allahu mathala, Allah amepiga mfano lilladhina kafaru, mfano wa watu makafiri sana hapa duniani.
Makafiri walostahiki kupigiwa mfano, mraata Nuhin wa mraata Lutin, ni mke wa Nuhu na mke wa Lut. Yani huu ni mfano wonderful kabisa, uzingatie kwa makini. Hawa ni wanawake, sio wanaume. Mwanamume mara nyingi ndo hujipa ujasiri akawa na maamuzi, asema mimi na akili yangu naamua ninavyotaka. Lakini mwanamke kaolewa, mke wa mtu, umefahamu? Amekalifishwa, maana nje ya dini, achana na dini, wasiokuwa na dini tu, mazingira ya kawaida. Mwanamke ana tabia au anatakiwa awe mtiifu kwa mumewe, si ndio? Ndio mwanamke anaendeshwa, anasimamiwa na mwanamme. Kwa hiyo hawa wanawake kanata tahta abdaini min ibadina salihaini, walikuwa wako kwenye vifungo vya ndoa, wako chini ya uangalizi na usimamizi wa watumishi wetu wawili wema sana. Kwa hiyo kwanza ni wake wa watu, pili waume zao ni watu wenye nyadhifa kubwa hapa duniani, ni viongozi wateule wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanawaongoza watu kwa maagizo ya wahi. Lakini wanawake hawa hawakuheshimu hata haki ya ndoa, achilia mbali haki ya dini. Itikadi yao ilikuwa mbaya. Fakhanatahuma, wanawake hawa wawili waliishi kwa maisha ya khiana, wamewafanyia khiana waume zao. Khiana mnaifahamu? Walikuwa ni waasi wa kujificha, uasi wao sio wa hadharani, kwamba wamewatangazia waume zao, sisi hatukubaliani na nyinyi, mimi sikubali dini yako na aa. Yani kama ingelikuwa kajionyesha hadharani yeye ni mpinzani, pasingekuwa na uwezekano wa kuendelea kuishi nao, lakini walikuwa ni watu wamefanya khiana. Ukafiri wao ni wa kujificha, waume zao hawana habari. Discipline nyumbani kama kawaida, akiwa mzee yupo, lakini akiwapa mgongo tu wanayafanya mambo ambayo yanakinzana na huyu mwenye nyumba. Si mara nyingi mwanamme anayefanikiwa msaada wa awali anaupata nyumbani kwake kwa mkewe, iwe ni katika machumi ya mali, iwe ni katika kutafuta elimu kusoma, iwe ni malezi ya watoto wao, iwe ni kila kitu. Mwanamme anahitaji msaada wa karibu kwa mkewe. Kama hapati msaada hapa, hawezi kufanikiwa. Msaada wa hali na mali. Sasa hawa walikuwa wanajionyesha kwamba ni watu wema, watiifu, lakini walikuwa ni waasi, hawana nidhamu, waume zao wakiwa hawapo. Si maasi ya kuonekanwa kwamba labda wanatoka na wanaume wengine, ni kwamba hawa waume zao kama nilivyosema, wamekuja na fikra, muongozo. Muongozo waliokuja nao unapingwa na watu wa mjini, viongozi wa nchi na vijana wa mjini wanaoshabikia uongozi wa serikali iliyopo. Maana hata huko zamani serikali zipo eti. We ukisoma Qur'ani ukikuta maneno qala almalau, almalau ni waheshimiwa waendeshaji wa jamii, waheshimiwa. Mashekhe wetu wa zamani wanasema mazungukule, wale wanaokaa kwenye mabaraza yao na viti vyao wakapanga wakajadili, ndo almalau. Kwa hiyo tangu huko zamani wako. Kwa hiyo hawa mitume wa Mungu wanapambana na hawa watu. Ndani ya nyumba za hawa munatoka msaada ambao hawa watu unawanufaisha. Hawakuwa wakorofi labda wachafu wa maasia ya mwili, walikuwa hii dini yenyewe wanaipiga vita kwa ndani, hawawaungi mkono kwenye fikra ya kutangaza dini waume zao. Ndo khiana waliofanya. Fakhanatahuma, wanawake hawa wamewafanyia khiana waume zao.
Wameikufuru ile dini waliokuja nayo na wakaisimamia na wakaitangaza waume zao. Falam yughniya anhuma min Allahi shay'a, kitendo cha kuwa wao ni wake wa watu watukufu, wake wa mitume, hakikuwasaidia chochote. Kule kuwa wake wa mitume hakukuwasaidia chochote. Wakila, na pamesemwa baada ya kufa kwao, udkhula nara maa dakhilin, wanawake nyinyi wawili ingieni motoni pamoja na wenye kuingia motoni. Kwa hiyo Nuhu mtume kama mkewe ndo huyo huyo mmoja, anaenda peponi peke yake, mkewe kamkosa. Umefahamiana? Kama walikuwa nao wawili, mmoja mwema ndo atakwenda naye huyo. Maana peponi mtu anaingia kwa amali zake mwenyewe, hapelekwi kwa sababu huyu ni mke wa fulani, ampelekeni mkewe, hakuna hiyo. Na huyu mke mwenyewe awe na amali za kumpelekesha peponi, ndo anaenda peponi. Kila mmoja anaenda kwa amali zake. Kwa hiyo mke wa Nuhu na mke wa Luti, ambao Nuhu na Luti ni mitume, wamepigiwa mfano wa kuwa ni watu makafiri wa kupigiwa mfano. Wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu. Upande wa pili angalia, Allah amepiga mfano wa watu wenye imani. Waumini wa kupigiwa mfano waangalie nao, makafiri wa kupigiwa mfano ni hawa, na waumini wa kupigiwa mfano wasikilize. Imraata Firaun. Waumini wa kupigiwa mfano wa kwanza, imraata Firaun, mke wa Firauni. Firauni huyu huyu alosema ana rabbukumul a'la. Firauni huyu huyu alosema ma alimtu lakum ayuhal malau ya ayuhal malau ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Ndugu waheshimiwa, mimi sifahamu kama nyie mna Mungu mwingine zaidi yangu mimi. Yani Firauni mpaka wale waheshimiwa wenziwe anawaambia mimi ndo Mungu wenu. Si mkasa kituko cha dunia hicho? Ambia mimi sifahamu kama nyinyi mna Mungu mwingine zaidi yangu, mimi ndo Mungu wenu hapa. Sasa kwenye nyumba hii katoka muumini wa kupigiwa mfano, imraata Firaun. Idh qalat rabbi ibni li indaka baitan fil janna, wakati anauawa alimuomba Mola wake akasema, Mola wangu nijengee mimi mbele yako huko nyumba peponi. Pale anaishi kwenye makasri ya kifahari kwa wakati huo, anakwenda anapotaka, anakula anachotaka, maisha ya daraja la kwanza. Kayaona si maisha, kakubali imani na gharama yake ni kuuawa. Huyu ni muumini wa kupigiwa mfano. Wanajini min firauna wa amalihi wanajini min alqaumi dhalimin, na kuomba Mola wangu uniokoe na huyu Firauni na amali zake anazofanya. Mimi sina habari naye na mambo yake, mimi nimemwachia mwenyewe, siyakubali. Na uniokoe na watu madhalimu wanaoshirikiana naye. Kwa hiyo kakataa maisha ya fahari ya duniani, akaona maisha mazuri ya fahari ni maisha yaliyoko kwa Rahmani. Huyu kaamini kweli, na thamani ya imani yake, gharama ya imani yake kaipata janna kwa kudhulumiwa, kauawa. Sasa wewe mwenyewe ukiambiwa polisi tu wanakuja, basi sasa mimi nitatii kila atalonambia. Wala bwana. Huo mfano wa watu waumini. Kwenye nyumba ya Firauni katoka muumini wa kupigiwa mfano. Wa Maryama ibnata Imrana, mwingine wa kupigiwa mfano ni Mariamu mtoto wa Imran, allati ahsanat farjaha, ambaye aliutunza utupu wake hakutumia vibaya. Wasadaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi, mwanamke huyu aliyasadiki maneno ya Mola wake na alisadiki maandiko ya vitabu vilivyoteremshwa kutoka mbinguni. Kama watu walikuwa wana maandiko yao na miongozo yao ya jadi, yeye kaamini na kafuata ya Allah. Wakanat min alqanitin, na mwanamke huyu alikuwa yuko katika orodha ya wale walio katika daraja la kwanza la utiifu.
Kanat min alqanitin. Kama kuna watu wenye rekodi nzuri ya taa kwa Allah, huyu yumo. Kwa hiyo ndo tunasema jamii ya watu inabakia kama jamii ya watu. Dini mnaambiwa msichanganye, msikope kwenye Uislamu. Uislamu umekamilika, lakini ukiwa kwenye dhamana ya kusimamia watu usiwabague kwa sababu ya tofauti zao za dini, imani au mapenzi yao kwako. Huyu hanipendi, huyu sio wangu, huyu si mwenzetu. Usifanye hivyo. Watreat raia wako wote sawa, na kila mwenye haki mpe haki yake. Wewe linda utawala wako, fanya mambo mengine, lakini katika haki za kibinadamu na haki za utu wa mtu unatakiwa utende haki, uwe mwadilifu. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Kwa hivyo laisa alaika hudahum, maana yake uongofu wa watu hauko kwenye dhamana yako. Huwezi kuwalazimisha lazima waongoke mpaka kwa kuwaekea vikwazo. Usifanye hivyo. Hata na wao pia wapewe sadaka kama ni misaada ya kibinadamu kwa zile haja za kijamii. Walakin Allaha yahdi man yasha, lakini Allah huwa anampa hidaya anayemtaka. Nani aongoke na nani asiongoke, Allah anajua nafsi za viumbe wake. Ndio hiyo mifano tumetoa. Kwenye makafiri wanatoka waumini, na kwenye waumini wanaweza wakatoka makafiri. Hili huwezi kulitawalia wewe binadamu. Inawezekana mtoto wa shehe, baba yake mtu mcha Mungu, mtoto akasema dini ya baba sikubaliani nayo, akaachana nayo, akafanya mambo ya mjini. Shehe akawa kakosa mtoto. Yani laisa alaika ya Muhammadun an tahtadi nasa, si jukumu lako ewe Muhammad kuwaongoza watu mpaka waongoke. Hujapewa jukumu hilo kwamba hakikisha kila mtu kaongoka, 10 tu wasipokubali na kuadhibu. Hujapewa hiyo sharti. Fa innaka lasta bimuakhidhin bijariratin man lam yahtadi, hujapewa jukumu la kutumia nguvu kwa mtu ambaye hajaongoka. Hujapewa jukumu la kutumia nguvu kwa mtu ambaye hajaongoka. Umeambiwa uwafikishie, uwakumbushe, wasomee, fanya hiyo kazi. Hujapewa jukumu la kuwalazimisha kuongoka. Innama anta mulzamun bitablighihim fahasib, wewe unalazimika uwafikishie tu ulichotumwa basi. Simama, waambie, wasomee, watakao kujibu, watakao kutukana, watakaofanya reaction ya aina yoyote, wewe hayo vumilia, wafikishie tu basi. Reaction utaonyeshwa, watafanya watu vituko, lakini hayo wewe vumilia, ndo kazi. Wallahu yahdi man yashau au wallahu yahdi man shaa min ibadihi ila alislam. Allah mwenyewe humpa hidaya anayemtaka akamuelekeza kwenye Uislamu. Anayemtaka Allah, Mola muumba, humuelekeza kumfahamu muumba wake, akajisalimisha kwa muumba wake, akakubali mimi ni kiumbe namfahamu muumba wangu na niko tayari kunyenyekea amri zake. Allah anamfahamu nani wa kumpa hidaya na nani ataikataa. Kuwapa wote kawapa, ndo maana anasema wafikishiwe. Lakini kuna wengine wanaikataa, wewe kuwalazimisha huwezi. Allah anawajua wale wa kuipokea hidaya na anawajua wa kuikataa hidaya. Wewe kama mtume, si kazi yako kuwalazimisha tena, ubuni mbinu, waekee vikwazo, uwanyime hichi, usifanye hivyo. Wama tunfiqu min khairin falianfusikum. Mwingine anabaki katika ukafiri wake mpaka anakufa. Unapenda aongoke, lakini yeye hataki. Sasa huna vya kumfanya, anakufia huko huko aliko, ndo alikokupenda na alikochagua mwenyewe.
Wama tunfiqu min khairin falianfusikum, matumizi yoyote ya kheri mnayofanya, basi hiyo kheri inarejea kwenye nafsi zenu wenyewe, munajifanyia wenyewe. Leo unaona unatoa chako, lakini kuna siku inakuja mbele hapo utahitajia sana kile chako ulichotoa kikufae. Sasa unachokitoa unawekeza kwa matumizi yako ya baadaye. Ayu shay'in tunfiqunahu, kitu chochote mtakachotoa kwa ajili ya kutenda kheri, minal mali, katika mali zenu, fahuwa lianfusikum, hicho mnatoa kwa ajili ya maslahi ya nafsi zenu wenyewe. La yantafiu bihi ghairakum, hatonufaika kwa hicho mwengine. Hata huyo ulompa hizo pesa hapa duniani, yeye atanunua mapembe yale anye, basi amekwisha. Wewe kile ulichotoa huko ndo kinakunufaisha milele. Huyu uliyempa hapa huko mbele hakimnufaishi tena kile, kisha kimaliza. Ilikuwa ni dharura ya muda tu umemtatulia. Wewe ndo umewekeza kitu kinakufaa all life long unakoenda huko. Kwa hiyo falianfusikum, mnachokitoa leo mnajitolea wenyewe, manufaa yake yanarudi kwenu. Lianna thawabahu lakum, kwa sababu thawabu zake mnazipata nyinyi wenyewe watoaji. Kakuamrisheni Mola wenu mtoe, na kasema kila mnachotoa anakijua, kakihifadhi, malipo kakuwekeeni, atawalipeni tu, hadanganyi Allah wala hadhulumu. Wama tunfiquna illa ibtighaa wajhi llah, lakini sharti hivyo mkitoa seriously, mtoe kwa ikhlasi, kwa kutaka radhi na thawabu za Allah. Mkikosea masharti kesha sema halipi. Kwa hiyo mtoe ili akubali mlivyotoa, adhamini malipo. Wama tunfiquna illa ibtighaa wajhi llah, hivyo mkitoa basi mtoe kwa kutaka radhi ya Allah. Khabarun bimaana nahi, maneno yako katika mfumo wa sentensi, statement ndo khabar, statement hiyo, lakini bimaana nahi iko katika mfumo wa statement, lakini ina maana ya katazo, prohibition. Manake msitoe kwa namna ambayo kutoa kwenu hakutotambulika. Mutoe kwa utaratibu ambao kutoa kwenu kutakuwa regarded kama ni ibada na inayostahiki kulipwa. La tajalu infaqakum illa liwajhi llahi, ndo maana yake. Mnapotoa muhakikishe, msijalie kutoa kwenu kwa lengo jingine lolote zaidi ya kutaka thawabu na radhi ya Allah. La ligharadhi dunyawi, msitoe kwa malengo ya aina yote ya kidunia. Nampa huyu lakini ndo namregeza, nataka nije nimtume kazi yangu ngumu. Pengine unampa leo kitu halafu umepanga uje umtume kazi ambayo thamani ya kazi utakayomtuma ambayo ataifanya bure, malipo yake ndo yale uliyoyatoa. Hiyo thamani ya kazi ni kubwa zaidi kuliko ulichotoa. Yani umemfanyia kitu cha muda halafu unataka umfanye mtumishi wako muda mrefu. Umefahamiana? Usitoe vile ukitoa ukawa una nia, una dhamira ya maslahi yoyote ya kidunia. Toa ujue umemkabidhi Allah, nitunzie sadaka yangu hii. Allah atambue ulitoa kwa ajili yake, na yeye ndiye anajua thamani ya kutoa kwako, akulipe kiasi gani. Msije mkatoa kwa malengo mengine yote zaidi ya hayo. Wama tunfiqu min khairin, chochote mtakachotoa katika kheri, yuwaffa ilaikum, thamani yake mnarejeshewa wenyewe, mutalipwa. Chochote mtakachotoa katika kheri, yuwaffa ilaikum, mutalipwa. Wa antum la tudhlamun, na hamdhulumiwi. Hamwambiwi toeni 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 alafu ikawa mnavotoa vinapotea bure. Hamdhulumiwi. Allah anasema fa inna ajrahu, kwa sababu malipo yake hicho mlichotoa, wa thawabahu, na thawabu zake, adhaafan mudhaafa, wakati wa kuja kulipwa mnakuta kuna nyongeza mara nyingi, 1 kwa 10 mpaka 700 mpaka zaidi ya 700. Siku ya kulipwa utafurahi, maana nyongeza ya kile unacholipwa Imepitiliza thamani ya kile ulichotoa. Tanalunahu antum, hayo manyongeza manyongeza mtakuja kuyapata nyinyi. Leo unatoa huku roho yako nzito, lakini ukitoa vizuri, Allah akikubali, siku ya kuja kukulipa wewe utafurahi. Mtapata nyongeza nyingi kwa kitu kidogo mlichotoa duniani. Wala tunqasuna shay'an, hamtopunjwa hata kitu kidogo, hampunjwi kwenye ulipaji, mtalipwa na mtaridhika. La tunqaduna shay'an min hasanatikum, hamtopunjwa chochote katika mema yenu mliofanya duniani. Muhakikishe tu utaratibu wa utekelezaji uko vizuri kwa vigezo vya sheria, mutoe kwa ajili ya Allah na si kwa lengo jingine lolote la kiduniani. Nadhani imefahamika vizuri. Kutokana na muda, inshallah kwa leo tuishie hapo. Tutakuja kuendelea na aya inayofuata darasa ijayo insha Allahu taala. Narudia tena mara moja, word to word translation. Wama anfaqtum min shay'in, wama anfaqtum min nafaqatin, matumizi yoyote munayoyafanya kwenye mali zenu, au nadhartum min nadhrin, au nadhiri yoyote mtakayoiweka kwenye dini, fa inna Allaha ya'lamuhu, mfahamu Allah hivyo vitu anavifahamu, anavihifadhi. Usiseme ni mujarradi wa kusema tu alafu ukaghairi. Wewe ukisema ukighairi inakuwa umemisbehave, hukufanya sawa. Sema ahidi alafu utekeleze ahadi zako. Wama lidhalimina min ansar, wanaodhulumu nafsi zao kwa kufanya tofauti, siku ya kurudi kwa Mola wao hawatopata wa kuwanusuru. Madamu wamekosea watastahiki adhabu. Watakapokwenda kwenye kutumikia adhabu hawatompata wa kwenda kuwanusuru kwenye hiyo adhabu. Huko hakuna kukata rufaa wala kutafuta mheshimiwa wa karibu akakuombee. Tofauti na duniani. Duniani watu wanafanya makosa mpaka ya mauaji, ushahidi ukawa uko wazi, lakini mtu akenda mahakamani na mahakama ikamwachia huru muuaji, na pengine jaji aseme kosa lilikuwa la marehemu, ndo kesi imekwisha hii. Si mnafahamu? Sasa huko hakuna hivyo vitu. Kaua mtu kwa makusudi duniani, ushahidi uko wazi, anakamatwa, basi ndo ile tena kubayidhu wajhi tu, baada ya wiki yuko nje anadunda, kesi imekwisha, hana hatia. Hataambiwa alikuwa ni manslaughter au kosa la marehemu. Manslaughter ni kuua bila kukusudia, kumbe kamchomeka kisu cha tumbo na kaonekana. Huko akhera hakuna hivyo vitu. Ukitiwa hatiani unatumikia adhabu yako, hakuna wakuja kukunusuru kukuombea. Intubdu sadaqati, mukidhihirisha sadaka zenu kwa kuzitoa hadharani, fa ni'ma hiya, ni jambo zuri kufanya hivyo, haina tatizo. Wa intukhfuha, lakini mkiificha mkatoa kwa siri, watuutuha alfuqaraa, na mkawapa wanaostahiki mafakiri, yani wahitaji, watu wenye shida, fahuwa khairul lakum, kufanya hivyo ndio bora kwenu. Wayukaffiru ankum min sayiatikum, na katika kutoa kwenu Allah huwa anakufutieni baadhi ya makosa yenu, baadhi ya dhambi zinafutika kwa kutoatoa sadaka. Wallahu bima ta'maluna khabirun, na Allah anayajua yote mnayoyafanya hapa duniani. Laisa alaika hudahum, wewe kama mtume si jukumu lako uongofu wa watu, hujalazimishwa lazima wote waongoke. Kwa hiyo usiwaekee vikwazo kwa sababu hawajasilimu bado. Watreat kama binadamu, stahili zao zote wawe wanapata japo hawajasilimu. Laisa alaika hudahum, uongofu wao hauko kwenye dhamana yako. Walakinna Allaha yahdi man yashau, lakini Allah humuongoza anayemtaka. Wama tunfiqu min khairin, na chochote mtakachokitoa katika kheri, fali anfusikum, Eleweni mnajitolea wenyewe, yani kheri yake inarudi kwenu, mnawekeza. Wama tunfiquna, na msitoe illa ibtighaa wajhi llahi, ila kwa kutaka radhi ya Allah. Vile mkitoa nia yenu iwe ni hiyo, kutaka radhi ya Allah na si nia nyingine ya maslahi ya dunia. Wama tunfiqu min khairin, na chochote mtakachotoa katika kheri, yuwaffa ilaikum, mutalipwa. Wa antum la tudhlamun, na katu hamtodhulumiwa. Mutalipwa na hamtodhulumiwa. Yaqini tu basi hatuna, kama hatuamini hivi, lakini hicho ndo kitabu cha mwongozo, Allah ndo anasema hivyo. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.